Na mtazamaji, tuanze taarifa zetu na taarifa kwamba baada ya serikali kuashiria kuanza zoezi la kudhibiti maeneo ya kuabudu ili kukomesha imani potovu kutoka kwa baadhi ya wahubiri, sasa muungano wa makanisa mbalimbali humu nchini wa CRC umeanzisha hafla za kutoa mafunzo kwa wahubiri na viongozi wa makanisa kama njia mojawapo ya kuepusha kueneza imani potovu. Akizungumza baada ya kuendesha hafla ya kufuzu kwa zaidi ya mahafala 30 katika kanisa la EVC Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, mwenyekiti wa muungano huo Wycliffe Bondeta amedokeza kuwa hatua ya kuanzisha mafunzo hayo ilichochewa na mahubiri potovu yaliyoripotiwa eneo la Shakahola, ambapo vifo vya watu wengi viliripotiwa na kupelekea baadhi ya wahubiri kuzuiliwa korokoroni.
Ili serikali wawe makini na wameendelea kuchunguza makanisa ni kwa sababu ya mafundisho potofu kama yale ya Shakahola, ambapo anasema kwamba mtu lazima aombe mpaka afe ndiye aende mbinguni. Lakini masomo haya yetu yanatengeneza wanafunzi ili wanafunzi, yani wa viongozi wa makanisa na wachungaji wa kanisa, ili wapewe injili iliyo sawa. Mafundisho yetu inaweka wahubiri pamoja na viongozi wote katika laini kulingana na Biblia, kwa sababu haya mambo mengine ambayo yanatokea is lack of knowledge. Watu hawana nafasi ya kupata masomo ya kuwasaidia kuelekeza watu katika njia inayopaswa.
Equipping people to serve this nation of Kenya, particularly with the gospel of Jesus Christ, which is a liberating message of freedom and service to all people. And so I'm so privileged and pleased to be able to be here to share this time with this community. 24 and 13.
24 plus 13. Yes, that comes to 37.
There were two degrees. One is a certificate and the other is a diploma. And the studies reflect 1- and 2-year periods of study.
Nimefanya kazi na jeshi ya Kenya kwa miaka 32. Na wakati niliretire nikarudi kwa community, there was a challenge in my life. Kufit back to the community haikuwa rahisi, lakini nikawa na mwito wa kutumikia Mungu. So masomo kama haya inanisaidia zaidi wakati na mix up with the community, imenisaidia re-entry. That is, wakati umefanya kazi kwa mazingira fulani na nimekuja sasa in a social life huku nyumbani. Haya masomo yamekuwa ni ya muhimu kwa sababu inanipea namna naweza kukaa na wananchi, especially in the social structure. Ni masomo ambayo ni ya muhimu na itanisaidia kwa sababu in my life nimekuwa very close. Mungu amenisaidia, amenilinda kwa hiyo miaka nimefanya kwa jeshi.
Lakini nikiwa bado niko katika kazi ya kijeshi KDF, lakini nilipata hiyo vision ya kwamba tukaweza kufungua spiritual church mahali hapa, na katika jeshi nimeserve miaka 38 na nimerudi nyumbani 22, na nikiwa ninahudumu huko na ninahudumu pia mahali hapa, na ninashukuru ya kwamba level of understanding ya washiriki pamoja na watumishi wengine katika kanisa imeenda juu.
Na nimevutiwa sana. Nimekuwa nikifanya kazi kwa kanisa langu kama evangelist wa Quaker men, yaani wa wazee, watu wa kiwango vya umri wa juu. Lakini sasa vile nimeona, nimevutiwa sana na roho yangu imekubali ya kwamba kama kutakuwa na next nini wanafunzi wengine wenye wanakuja kuingia, nami nikuwe mmoja wao. Natamani sana nikuwe kwa hiyo nafasi.
Mambo ya kikabila inaenda ikikwisha, because saizi ukikuja wale mahafala ambao tumekuwa nao hapa, tuna Sabaots, tuna Kikuyus, Wateso hapa ndani, tuna Bukusus, so inaleta ile kitu tunaita cohesion, watu tunaishi sasa kwa pamoja, na inatupa amani, inatupa tumaini la kuishi maisha yaliyo matakatifu, ambalo ni jambo muhimu katika maisha ya kila mmoja.